Zanzibar ni visiwa vyenye utamaduni tajiri, historia na uzuri wa kuvutia. Ukarimu na upendo wa watu wake ni wa kipekee, lakini kama zilivyo sehemu nyingi duniani, ndani ya visiwa hivi kuna vita vinavyopiganwa na mashujaa wa sikoseli wenye ujasiri na wasiokata tamaa kila siku.
Ugonjwa wa sickle cell ama unajulikana pia kama ugonjwa wa selimundu, ama baadhi ya wengine wamezoea kuita kama ugonjwa wa mifupa ama maradhi ya mifupa, ni ugonjwa ambao unaopatikana kwa njia ya urithi, ambapo mtu anaupata kutoka kwa baba na mama, ambapo hapa tunasema kwamba anakuwa anarithi kile kinasaba kutoka kwa baba na mama. Ni lazima baba na mama wawe na hichi kinasaba ndipo mtoto ataweza kuupata.
Ugonjwa wa sikoseli mara nyingi hueleweka vibaya na kuzungukwa na imani potofu katika jamii yetu. Leo tunakukutanisha na mashujaa wanaovunja imani hizi potofu na kutuonesha nguvu na ujasiri wao.
Kuna siku nimelazwa, nimemkuta mtoto msichana kalazwa anaumwa na yeye ana sickle cell, anamwambia mamake, mama, mimi nasikia mtu akifika miaka 20 anakufa. Mimi nikamgeukia kama hivi. Ndio na mimi nayo pale nimelala, anamwambia hafi. Mtu anakufa, hafi kwanza, mtu hafi kwa maradhi, mtu anakufa kwa siku yake.
Miaka 52 iliyopita, Bi Riziki aligundulika na ugonjwa wa sikoseli. Hadithi ya shujaa huyu ni wazi kuwa inapingana na mitazamo hasi kwamba wenye ugonjwa huu hufariki mapema na hawawezi kufikia mafanikio katika jamii.
Nilikuwa ndo naumwa saa zote naumwa, napelekwa hospitali. Nikienda hospitali naambiwa na ugonjwa na tatizo la mifupa, mara na homa ya manjano, ile nilipata homa ya manjano mara nyingi.
Kwa kawaida, ujio wa mtoto katika familia huwa ni wa baraka na faraja kwa wazazi. Wakati mwingine, hali hii hupokewa kwa hisia na mitazamo tofauti, hasa ikitokezea amezaliwa mtoto mwenye changamoto mbalimbali za kiafya.
Nilipokea kwa huzuni na nililia sana, lakini madokta walinishauri wakaniambia usijali, watoto watakuwa inshallah. Tena toka miaka 2 mpaka sasa hivi wanaingia miaka 11 inshallah, kesho kutwa tarehe 20 mwezi wa 6. Niko nao alhamdulillah.
Kutengana kwa wazazi wa mashujaa wa sikoseli huwaacha wanawake katika njia panda, lakini kwa upendo na uvumilivu wao hukabiliana na changamoto za malezi ya watoto wenye sikoseli.
Mimi hao nimeachika wakiwa na umri wa miaka 2. Nimeachika. Kwa hiyo nimekaa nyumbani, tunashirikiana mimi na wazazi wangu kwa lolote. Wakiumwa mimi niko nao na wazee wangu, kwa sababu ndo kule nimeshaachika.
Baba yeye humwachia mzazi, mama mzazi majukumu ya yule mtoto peke yake. Hata kusema kwamba kwetu hakuna maradhi, yeye ilikuwaje akapata maradhi hayo? Wanakuwa hawauelewi huu ugonjwa, wanasema kwamba ni laana au wanasema ni pepo. Kwa hiyo wanalichukulia ni jambo kama la kishetani zaidi.
Katika jamii zetu pia wapo baadhi ya watu ambao hudhani kwamba mashujaa wa sikoseli hawawezi kuingia katika ndoa au kupata watoto, jambo ambalo huwakatisha tamaa wagonjwa wenye sikoseli.
Mimi nina umri wa miaka 25. Sasa hivi na mtoto mmoja ambaye ana miaka 4.
Mimi nimeolewa, nimezaa, tena nimezaa kawaida, sikuzaa kwa operation wala kwa nini, nazaa kawaida. Na watoto wangu nao nimelea alhamdulillah, wana afya nzuri, hawana chochote.
Huyu ni Aisha, shujaa wa sikoseli ambaye hivi sasa anasomea uafisa tabibu. Ndoto zake za kuwa daktari zimebebwa na bidii, subira na uvumilivu wake.
Pindi nilipokuwa mdogo vile, nikawa naona madaktari wanatuhudumia kwa upole, kwa uvumilivu. Nikawa nahamasika, kwa nini na mimi nisiwe daktari? Kwa hiyo ndoto yangu kubwa toka nipo mdogo ilikuwa natamani sana kuwa daktari. Na familia pia napata support kwa wazazi wangu na kwa mume wangu. Napata support kwake kwa sababu hakunizuia kuendelea kusoma na ananisaidia katika mahitaji yangu uzuri, alhamdulillah mpaka sasa nina mtoto mmoja.
Safari yake hii inathibitisha kwamba kwa msaada sahihi, mashujaa wa sikoseli wanaweza kufikia ndoto zao licha ya changamoto za kiafya walizonazo.
Mama, if you want to go round.
Baadhi ya watu wanaamini kwamba wagonjwa wa sikoseli hawawezi kufanya kazi na kuhudumia jamii zao. Abdul Majid ni miongoni mwa shujaa anayepingana na mtazamo huu hasi, hufanya kazi kwa bidii na ari ili kusaidia familia yake.
Ni mwanafamilia ambaye na watoto wawili na mke, na ni miongoni mwa watu ambao nipo katika sickle cell, yaani ni mtu mwenye sickle cell, na kazi yangu ni kwenye daladala. Daladala ndo kazi yangu na naithamini. Nipo nafanya kazi kwenye daladala huu mwaka wa sita tena. Na sickle cell mimi naishi nayo kama kawaida, nahisi kama kawa. Yaani naenda sickle cell kama ni maradhi ya kawaida. Yaani nimezoea. Namshukuru Allah katujalia tuna sickle cell, lakini tuna struggle. Tuna struggle kwa kutokana na hali yetu, tunaenda tunamshukuru Allah kwa hilo. Izokia sickle cell maradhi kama maradhi mengine. Sasa mtu anapokuwa na sickle cell asijisi kama hawezi kufanya kitu chingine.
Mitazamo hii hasi na mengine mengi iliyoko katika jamii zetu dhidi ya ugonjwa huu wa sikoseli huathiri mashujaa, wazazi na walezi wao kimwili na kifikra. Wao pia wanahitaji upendo na ushirikiano wa jamii.
Jamii iwazingatie hawa watoto wenye sickle cell kwanza, wasiwadharau wala wasiwape maneno ya kashfa kwamba sijui ikifika nini kufa sijui nini, yani mambo hayo hapo wasiwaambie, kwa sababu hawa ni watoto wa challenge yao inakuwa inaumiza. Mtu anakuja, mama, mimi nimesikia maradhi hayo, mimi naweza nikafa, au ndo kama hivyo anameza dawa kila siku anakuumiza. Tunaumia na sisi wazee kuona kila siku mtoto anameza dawa anakuuliza nitapoa lini.
Kwanza mimi mwenyewe nakuwa napanga bajeti kwamba hapa ukifika mwisho wa mwezi chochote ninachokipata au babake atacholeta, tunakipanga hiki hapa, tunamtafutia mahitaji yake yale ya lazima, ikiwa maziwa, ikiwa tunatafuta yale makarkade, tunatafuta vile vitu vyake vyote vingi vya lishe tunaviweka kwanza rasmi hivi kwa mwezi huu, japo havitomalizia, lakini katikati ya mwezi atafika.
Uwepo wa jumuiya hii ya Zanzibar Sickle Cell Organization, yani ZASCO, inaongoza jitihada za kuelimisha na kusaidia jamii na kuhakikisha kuwa hakuna shujaa atakayeachwa nyuma katika vita hivi vya ugonjwa wa sikoseli.
Ukuaji wa haya maradhi tayari yanakwenda, kwa maana tumeona kuna umuhimu sasa wa kuweza kukaa kitako, kuanzisha jumuiya, kuwa nao karibu, kuweza kuwapa elimu ili tu masudi kwamba waweze kujua ni kipi kinachopelekea maradhi haya kuwe, na je, utakapokuwa nayo kitu gani ufanye na mwendelezo wake, labda kama familia kitu gani mnachotakiwa mfanye. Tupunguze unyanyapaa, labda ile kwamba kumuona kila siku kwa nini anaumwa, labda leo anahisi maumivu, kesho kenda hospitali au skuli leo kaja, kesho hajaja. Kama jamii, walimu, naomba mfahamu kwamba ni ugonjwa ambao wanaopitia, wanapata changamoto nyingi wagonjwa wenye sickle cell, na ndio maana tunawaita wao ni mashujaa, kwa sababu toka wanazaliwa wanakuwa na hili tatizo, na mpaka wanakuwa wanafika kuoa ama kuolewa, wanakuwa na familia zao, wanakuwa mabibi na wao au mababu, kuwa wanakuwa wamepitia manake changamoto nyingi.
Sisi ni mashujaa wa Siko Seli. Tunaomba jamii msitunyanyase wala msitudharau.
Hadithi za mashujaa hawa zimejaa nguvu, uvumilivu na matumaini. Kwa kuvunja imani potofu na kujenga jamii yenye msaada, wanaonyesha kwamba wanaweza kushinda changamoto yoyote.